Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama Na.
Tamkino. Mambo? Yes, niko vizuri. Karibu kwenye Salama na asante kwa kutuchagua sisi, tunakupenda sana na asante kwa kuacha mambo yako yote na kuja hapa ili uwe na sisi. Tunapatikana pia kwenye social media, we are so big there. Twitter, Instagram, Facebook, jina letu ni YahStoneTown. Mimi ndo Salama mwenyewe na kwenye meza hii usually wanakujaga watu ambao ni marafiki zangu au wale ambao najaribu kuwafahamu. Huyu wa leo ni mdogo wangu. Nimeona siku nyingi akiwa anakuwa na saizi naona kabisa kwamba gari limeshawaka. Karibu kwenye Salama na Damian Soul.
Yeah, yo.
Wagwan.
I'm easy, sister.
Uko fresh?
Ah, niko vizuri man. Thank you for having me. Yaani najisikia kama nimependelewa kweli.
Uko vizuri.
Eh,
Asante kwa kuja na sisi pia tumebarikiwa sana kuwa na wewe kwa sababu ya yote mazuri ambayo unayafanya.
nashukuru sana.
Nani anakuinspire? Nataka tuanze kwenye familia. Yeah?
Mm,
Achana na watu ambao tunawaona, tunawasikia.
mm.
Lakini kwenye familia, nani ambaye anakufanya utake zaidi, more and more?
Inspiration imeanza kwa wazazi wangu binafsi ambao saizi hawako, wametangulia mbele za haki.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Ya stori zao zinanifanya nione kwamba nimependelewa sana, kwamba nimepata privilege haswa kuzaliwa katika sehemu kama hii, na vyote walivyonipatia kunifanya mimi kuwa huyu leo ambaye nakaa mbele ya kamera. Watu wanaweza kusema kwa sababu Damian ana sehemu tofauti tofauti, watu wanamjua katika angle tofauti tofauti. Kwa sababu bana jamaa huyu chali tabia zake za hivi hivi, lakini yote hayo yametokana na wale wazazi ambao walinipa niseme malezi mazuri, lakini ni watu ambao walifight, walitoka walipotoka. Ukisikia story ya kama mzee wangu, ukiangalia Ukara ni mbali sana.
Ukara ni wapi?
Ukara ni kisiwa kipo Mwanza, Ukerewe, afu unaenda juu kidogo, ni visiwa vya Ukerewe.
Ukerewe.
Kwa hiyo Ukerewe ni kama ndio
Ndo yes.
hiyo.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hawa wazee wametoka huko na kupambana yeye pamoja na ndugu zake kadhaa na kufika maisha waliofika, na mimi kujikuta niko katika huu mji na naishi vizuri na naenda shule na kupata exposure zote au fursa mbalimbali. Kwa kweli it's a privilege. So ni ma role models wangu hao.
Okay.
Ukimwangalia mama yangu pia all the way kutoka Mbeya, Kyela huko, ukiangalia sio watoto ambao walikuwa wamezaliwa mjini au maisha yao baba zao walikuwa ni watu fulani. Ni watu ambao waliamua kupambana na ndugu zake kadhaa na kuhakikisha kwamba kizazi hichi hakitaishi kama wao. Sasa na mimi ile inspiration na inanifanya na mimi nione sasa I can take this game to the next level sasa, kwamba na kizazi kinachokuja na mimi kisiwe tena katika hizi level, kiende katika sehemu nyingine ya juu.
Beautiful. So umesema kwamba wameshatangulia mbele ya haki.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Yes.
Ulivyokuwa mdogo au miaka ya karibuni?
Wazazi wangu mimi walifariki, walipishana kidogo miaka miwili. Alianza mama, then baba akafata after like 2 years. 2 years later. Walifariki wakati mimi bado niko teenager. Yani ndio niko katika ile stage sasa kwamba natakiwa kumaliza shule, yani bado nahitaji kwenda shule. Mama alifariki nikiwa form 2.
Baba alifariki nikiwa nimemaliza form 4. So unaweza ukaona picha ya hustle kutokuwa na wazazi katika hiyo stage, na kijana ambaye ndio wakati unaanza kuona, ndio unaanza kuota, unaanza kuona, unaiona ndoto yako hapa hapa, lakini heroes wako wanapotea katikati mwanzoni mwa mchezo kabisa. Yeah, so ilikuwa tough kidogo, lakini ndio ilikuwa inspiration ya mimi kufika leo hapa nilipofika.
Kuna historia ya muziki kwenye familia yako kwa upande wa babako na mamako?
Niseme hakuna official like kama Damian Soul sijui nani, lakini nimekuja kuchunguza kidogo, nadhani katika pande zote mbili wana music gene, kwa sababu mamangu alikuwa mwimba kwaya, lakini bibi yangu yupo hai, mama yake mzaa mamangu yupo hai, ana nguvu kabisa, anaweza kuongea, ni mzee lakini anaweza kuongea, anaweza. Wao walikuwa na culture Wanyakyusa kabla, kwa sababu watu upande wa mamangu walikuwa watu wa imani sana, imani ya Kikristo, imani ziko aina nyingi nyingi. Kwa hiyo hawa haswa niseme ya kilokole.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hatujalala lazima watu watakula, wakikula bibi, shangazi, unajua familia zetu za Kiafrika, pale punde ndugu yenu anaposogea unakuta pia nayo ndugu wengine wanakuja ili kusogea pia. Kwa hiyo familia inakuwa ina watu wengi kidogo. Mimi sijalelewa katika zile familia kama leo watu wanne, baba, mama, una shangazi, una mama mdogo yuko ndani, unajua, na wote mnaishi vizuri, amani na familia ina ni kama Waarabu niseme, wana tabia ya kukaa pamoja sana.
Mko wanne tu.
Kwa hiyo Wanyakyusa wana hiyo tabia, lakini pia upande wa babangu wana hiyo tabia. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kuingiliana. Kwa hiyo culture sana niliona kwa upande wa mama, walikuwa wanakutana wanaanza kuimba. Wanaimba wale Wanyakyusa bana, wanaimba bana.
Wanyakyusa wanaimba.
Wanaimba pale mpaka yani ukitoka nje unaona majirani wamezunguka nyumba. Very harmonic, watafurahi, watafanya maombi, tutaenda kulala. So hiyo ilikuwa ni tamaduni ya kila siku katika nyumba yetu. Lazima usiposikia watu wakiimba usiku kabla ya kulala, basi asubuhi watu wanamshukuru Mungu. Ilikuwa kama sehemu, nyumba yetu ilikuwa kama nyumba ya ibada. Na hiyo imetoka kwa mama sana, lakini kwa baba pia. Baba ni mtu wa imani. Baba alikuwa anaimba sana bafuni, alikuwa hajiamini tu mwanasheria yule, lakini alikuwa anaimba sana bafuni.
Wacha.
Lakini pia ukiangalia katika kwetu sisi, moja ya ngoma zetu ni dogoli. Ukisikiza watu wanacheza dogoli, nature, nikiangalia ndugu zangu, babu zangu huko nyuma, ni watu ambao hiyo ni moja ya tamaduni zao, watu wakishatoka kwenye mavuno labda au kwenye kitu fulani. Kwa hiyo niseme kwa baba kuna gene ya music ilikuwepo, ni vile tu alikuwa hajajiamini labda au sio njia yake aliyotengenezewa, lakini alikuwa mwandishi mzuri sana wa mashairi. Alikuwa ni mmoja mwandishi mahiri sana ambaye amekuwa akisisitiza sana hata kufuatilia record zake, kwa sababu zimetumika, baadhi ya mashairi yake yametumika sehemu tofauti tofauti katika vyuo tofauti tofauti.
Your dad?
Yes.
Wacha.
Yeah. Na mmoja wa walimu wake alikuwa ni Profesa Kaigi. Profesa Kaigi nakumbuka wakati nakuwa pia alikuwa ni neighbor yetu kule, nilipokuwa nimekuwa by that time Sinza. Yeah. Kwa hiyo nadhani inabidi nitatrace ile history ya mzee. Amekuwa akikuwa nilikuwa mdogo sikuwa interested na mambo ya muziki, lakini nilipata kuyaona baadhi ya mashairi yake aliyowahi kuandika. Na baba alikuwa mwandishi mzuri sana. Hata katika kazi yake alikuwa akifanya, babangu alikuwa Pilato, kesi zake ni one of the best. Yani wanazirecommend na wenzake wanamjua katika art yake ya uandishi. So alikuwa ni mwandishi mzuri sana. Yeah, for that.
Okay, so maybe utafute baadhi ya mashairi yake afu upite nayo.
Yeah, exactly. Yeah, nahisi kitu kama hicho. Nahisi nadhani. Na alikuwa na misemo, alikuwa nakumbuka moja ya msemo wake alikuwa akiniambia, anasema bila dhiki utukuki. Yani lazima kuwe na dhiki ndio kuwe na utukufu. Yani kuna sometime you have to go through rough road ili uweze. Kwa hiyo imagine alikuwa anaweza kuwa na misemo yake binafsi, ni mtu ambaye nadhani Mungu alimpa kipawa hicho. Na hicho nimekiona kwangu, japokuwa kina watu wanasema yeye wewe ni writer mzuri, lakini sidhani kama nimefikia yule hero wangu, yani kama hata maneno alikuwa akiniambia huko nyuma, alikuwa ni mwalimu pia, alikuwa anaweza kufundisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo nakumbuka, kwa hiyo kile picha ikinirudia na mimi napata inspiration, naona okay, I can do better. I can do.
That's really nice. So yeye wakati anatangulia, tayari ulikuwa umeshaanza kupata interest ya muziki wewe?
Yeah. Oh yeah, mi nilizaliwa mitaa ya Sinza. And back in those days, wakati mimi nakuwa katika kipindi hicho, sio Sinza sasa hivi ya Kariakoo, lakini kulikuwa kuna mwemko sana wa mziki wa hip hop, rap in general. Kila sehemu mtaenda kucheza mpira, mkirudi lazima mbato kidogo pale. Jamaa kuchape maneno matatu, ukikachi basi mtapigana pale kidogo, alafu lakini kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kilikuwepo. Nilikuwa napenda rap music, na mimi nilikuwa ninavyoanza kufanya mziki ni kitu kilikuwa passion kabisa, lakini nilikuwa sina njia yoyote, sikuwa naimba, mimi sikuwa mwimbaji. Nilikuwa najiona kama siku moja nitakuwa rap star fulani, sababu Saigon alikuwa neighbor wangu. Mimi nilikuwa nampenda Saigon, nampenda mpaka kesho.
Yeah.
He is one of my really role model katika mziki.
Kalinye kalinye.
Kali kali, yeah. Oi. Sasa hiyo alikuwa neighbor wangu, lakini pia wazazi wetu walikuwa marafiki sana. Kwa hiyo kwa kina Saleh pale, mimi nilikuwa nikitoka shule lazima nipite pale mtaani kwake ili nibahatishe kama nitamkuta. Nikimkuta kwenye vibe zake street, ujue sikio ni ku freestyle, anatoka mtaa mpaka mwisho wa mtaa. Kwa mimi nakuwa ni mtu nyuma tu. Unajua ni kwa ni wale madogo ambao tuna, unajua saa nyingine unaweza kuwa unasoma hujui.
For sure.
Yeye hata leo nilipokuja baadaye ukubwani ananitafuta kama Damian Soul, ana appreciate, lakini namwambia hivi, unajua wewe ni one of those brothers ambao mimi nilikuwa nataka kuwa kama wewe. Yaani safari yangu ya muziki ilikuwa ni wewe ndio kioo. Sijaanza kumwangalia Notorious B.I.G., Tupac, wewe ndio mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa. Unaona? Kwa hiyo inamshangaza hata mpaka yeye anashindwa kuelewa. Lakini katika hiyo hali, kila nikiileta nyumbani, babangu alikuwa hataki kabisa ya mambo ya rap rap, mambo ya uhuni uhuni haya. Mzee wangu alikuwa mheshimiwa, alikuwa anataka yani labda angeona kabla hajafariki direction aliyotumia sasa hivi kwenye music, hii proper direction, piga si music, angeweza kuwa ni a huge fan of sana. Naamini huko alipo atakuwa, yeah, even my mother. Lakini mambo ya rap rap, alikuwa anaona hakuna future kwenye rap. Yeah.
Si unajua hip hop jinsi ambavyo imekaa, inaonekana tu ni ufirauni fulani, uhuni mwingi.
And yeah. Kabisa, kabisa, kabisa. By that time the only person ambaye alikuwa nyumbani anaweza kusikiza ni Professor J. You know Professor J, shout out kwake big brother. Kwa hiyo wakati naendelea nikaanza kuonyesha interest nilipofika form, nadhani form 2, form 1 pale. No, form, yeah, form 2. Nika na baba alikuwa pendi sana twende kwenye makanisa, mama alikuwa anaenda. Sababu anasema wanalia. Kwa zile sasa nyie mtabaki mwe Roman Catholic mje kwa baba yenu. Sasa huku saa nyingine ukuti magita, ukuti nini. So unabidi ujaribu tafute njia. Wewe unapenda kwa unachokipenda kinakuvuta.
Right.
Kwa hiyo kikanivuta, nikajikuta nipo kanisani, kuna mazingira, nikaanza kujifunza baadhi ya vitu, lakini niliporudi tena kumwambia mzee wangu, baba anahitaji ununulie gitaa. Akamwambia nenda kwa babu yako, babu yangu mzee Majaga akakununulia gitaa. Akamwambia mjukuu wako anapenda penda mambo ya muziki. Walichukulia ni masiala sana. And then I think baada ya miaka miwili mbele, sababu nilikuwa form 2, mzee akafariki. Kwa kuona na ile journey yangu mi ilianza kufanya kazi zaidi baada ya mzazi wangu wa pili kufariki, ambaye ni mshua. Kwa hiyo nikajikuta niko church most of the time, kwa sababu mtaani kulikuwa kuna mambo mengi sana. Nilijaribu mtaani, niliona mtaani wa moto, nikaona kifo kiko karibu sana na mimi, kwa sababu speed ya mtaa na mazingira ya kule nilipokulia, yani vijana walikuwa wanaharibika kwa kasi sana.
Kwa sababu wimbi hili, mambo ya utandawazi yalivyokuja, yalivamia sana maeneo kama hayo, kama Sinza. Unajua Sinza katika hiyo miaka ambayo sijui sasa hivi, sababu naona sina takwimu kamili kwa sababu sijakuwa kwa muda mrefu, lakini kwa muda ule experience yangu mi mwenyewe nilikuwa najiona kuna sehemu ambazo mpaka nashtuka nasema. Kuna siku nakumbuka nilipatwa na jambo, nilienda kutumia kitu na washikaji, alafu nikapelekwa sehemu. Nilivyoenda hiyo sehemu sijui kitu gani nilichanganyiwa, lakini nilijisikia wenge fulani.
Wenge.
Alafu mazingira niliyokuwa hayakuwa mbali sana na makaburi ambayo tuliwazika washikaji zetu watatu waliofariki Sign Club kwa ajili tulikuwa tunaendaga kuogelea, maana ni karibu hapa Sinza, tunachukua tu baiskeli zetu, by that time tunakatiza hapo ITV, tunatokea pale Sign Club. Kwa hiyo wale washikaji yani mpaka leo the biggest memory ambayo inanisumbua au napokutana na changamoto kubwa, namshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima, kwa sababu wale jamaa nikiwaangalia nasema wale hawakuwa bora kuliko mimi, kwa sababu kwanza by that time wale jamaa walikuwa active, mimi nilikuwa mtoto wa mama, lakini wale ni wale vijana ambao walikuwa wanawasaidia wazazi wao, yani walikuwa na faida kubwa. Yani kwa nini Mungu wale aondoke nao aniache? Kwa hiyo na sababu kubwa ya kuwepo. Kwa hiyo kila nikikumbuka hiyo na nikikumbuka na issue ya wazazi wangu, naona hichi nilichopewa kukipenda natakiwa nikitumikie, kwa sababu kuna sababu ya hichi kitu kwa watu wengine. Kwa hiyo hata nilipopata nafasi ya kurudi tena shule, niliwaambia wahusika wote ambao walikuwa wakinisupport, me I want to do this. Nakumbuka hata nilipata fursa ya kwenda shule Uganda by that time, kwa sababu anti yangu aliniambia, wewe ni mtoto mkubwa wa kiume katika familia yako, you need to go to school. Anti yangu mmoja msomi, maana ametangulia mbele zake. Mungu na nakumbuka alinilipia school fees yangu first time, akaniambia go and you shall prosper son, just go, lakini nenda tukapate exposure fulani, you do whatever you unachotaka kufanya.
Jamani, Mungu ambariki.
Nakumbuka nilikuwa na bibi yangu mmoja Uganda, bibi kabisa, ambaye nilikuwa connected naye, tuna relate, lakini nilikuwa connected naye kama mtu atakaye ni guide kwamba huyu mtoto situation yake ni A B C F G, anahitaji uangalizi. Yeah, basi yule bibi alikuwa alinipenda sana. Kwa hiyo alikuwa akaenda sana, my grandson from Tanzania, but he's a musician. Mnaweza mkampa nafasi kwamba katika muda wake, yani mbali na nani, akimaliza masomo yake anaweza kupata muda wa kupiga gitaa lake na nini. Shule ya kwanza Maryland, nakumbuka Entebbe, shule moja ya shule kubwa sana na inaongoza academic. Sasa hiyo kitu haiko kwenye hii mambo.
Gitaa tena.
Gitaa tena na shule wa Sabato. Ile wakawa strict sana, ikanishinda ile. Lakini nikapata shule nyingine inaitwa Eagles Nest, iko Kampala town kabisa, Kabaka Palace pale juu. Inaitwa it's a Bayaye school, yani shule ya wauni. Lakini ni shule inamilikiwa na Black America mmoja ambaye ni mwasili yake ni Mwafrika kabisa, alikuwa adapted akapelekwa kule. Kwa hiyo anajua ni shule ya Kikristo, it's a Christian school, very nice school, very nice school. Ila wanaita ya Wayaye kwa sababu ina hiyo, it's a freestyle school. Kwa hiyo we soma, ukishafika saa 8, nilikuwa niko boarding, you can pick whatever you want. Kama if you want to play basketball, go. Wewe uliyekuja, mimi niliomba nikaombewa special hiyo. Wakasema karibu tunataka. Alafu kuna kanisa hapa, kuna kwaya, kuna vijana wanaimba hapa, kuna timu nyingi sana za waimbaji. Ambia hilo sio ombi, huyo amepewa. So I was the only guy kwenye shule na gitaa. Kwa hiyo nikitoka saa 9 na wenzangu wanaenda kufua sijui nini, mimi siendi, mimi niko na gitaa. Piga zangu mazoezi mpaka saa 10 na kula zangu, saa 11 na kula zangu sapa, narudi napiga tizi mpaka muda wa prep. Naenda prep saa 1, saa 2, saa 4 nikirudi kuna sehemu kama chini ya mti nitakaa pale nitapiga sana gitaa Sasa hiyo ndio njia ilikuwa inabidi wadada wapite waende kwenye dormitory zao. Kwa hiyo pale wadada wakisikia tu zile sound wanakuja watazunguka ule mti.
Maua.
Maua kibao yanadondoka mwanangu.
Nani alikufundisha?
Lakini by that time mimi, lakini mimi ni innocent guy, eh?
Sawa sawa, nani alikufundisha kupiga gitaa, innocent guy?
Si church, I mean, me I'm a self-taught.
Yes.
Kwa sababu si nilikuwa na hiyo passion ya muziki na baadaye nilikuwa tayari around kanisani, kwa hiyo zile sound ziisha ni tayari. Unajua unapokuwa katika mazingira fulani, hata kama hupendi kukifanya kitu, kuna washikaji zetu kibao, mimi najua washikaji zangu kadhaa ambao sio wanamuziki lakini wanajua kupiga gitaa, niliwafundisha na wanapiga gitaa
Yaani mimi ningependa sana kujua kupiga gitaa.
kabisa. Inawezekana, inawezekana unaweza ukapiga gitaa hata kama sio mwanamuziki, kwa sababu unaweza kuwa unapenda muziki na huwezi kuimba au hutaki kuimba, lakini unapenda muziki tu, upige pige ala. Ukikaa na watu wanamuziki wanaopiga ala, yaani kama ukikaa na wezi wezi, yani wengi na unakuwa mwizi mmoja hapo. Ukiwa 10 na unakuwa mwizi wa 11. Kuna vitu utajifunza funza. Ukikaa na wanamuziki unajikuta kuna vitu automatically vinakuja, alafu wanakufanya uone sio ngumu, ni rahisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa huo mziki ambao ulikuwa unautamani, ambao ulikuwa unautaka kuufanya, na marehemu mzee wako alikwambia kwamba huwa hutakupeleka sehemu yoyote, ulikuwa unawaona watu wanatoboa ambao walikuwa wanakufanya useme you know what, nataka niwe kama fulani, au ilikuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema ndo nataka nikatengeneze njia sasa kwa sababu hiki kitu ni kizuri?
Yeah. Sasa uzuri pia mi nimezaliwa Sinza, and by that time tunaona katika era yangu, era ya nyuma pia, era ya nyuma yangu kulikuwa kuna wazee kama Remi. Remi by that time kuna wafanyakazi wengi wa serikali walikuwepo pale wanafanya kazi. Lakini Remi alikuwa na Pajero moja imenyooka sana. Ambayo unajua kabisa ni mheshimiwa mbunge hana.
Hana.
Alafu ana gari lingine moja labda mbaya kwa baba yako analo. Iko pale. So sio tu yeye, lakini ukiangalia hiyo ni era kidogo ya nyuma. Wakati mdogo yale unazaliwa unakuwa sasa, huyu mzee, kwa sababu alikuwa na tabia, wazee wa jumuiya pale wanakutana jioni kwenye kuna baba chache pale kwa Mbisi, watakaa watakunywa, watoto watakuwepo pale wanacheza. So unajua huyu hapa ni neighbor huyu. Kwa hiyo Remi was my father like a neighbor. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nashinda naenda kwake, nimecheza watoto wake nimesoma nao baadhi kama Tom. Kwa hiyo nashinda pale sitting room. Kwa hiyo maisha ya wanamuziki nilikuwa sijui future yangu kama nitakuja kuwa mwanamuziki, lakini nilikuwa napenda muziki. Yani muziki, chochote kinachoweza muziki, dancing, yani hiyo ndo sehemu nitakaa muda mrefu kuliko sehemu nyingine. Ukiangalia sana shule niliyosoma kuna Mzee Nguza, ni nyuma tu pale. Babu yangu alikuwa anakaa nyumba ya tatu kutoka Nguza. So wale anko zangu ndo marafiki wa Papi. Na mimi nikitoka tu chuo cha nyuma natokea hapa kina Papi. Hawa jamaa walikuwa wakipita pale kwa sitting room yao ni muziki tu inalia. Ni rata ta ta, you know. Kwa hiyo nimekuwa katika yale mazingira, na ilipofika sasa katika hii hali ya uteenager ya kuwa tayari wakina Feruzi wanaanza kuendesha jeeps, neighbors, Professor J anakaa mtaa wa nyuma, Ay anakaa hapo chini, ukisogea tu hivi, you know, tayari kuna ile bana tobo lipo. Yani kwa hiyo tobo ulikuwa unalijua, lakini sasa how to get there ndo ilikuwa ni shughuli. Na mimi sasa path yangu niliochukua baadaye mambo yalibadilika, nikaamua kwenda hiyo church, kwa church baada ya sasa maisha kubadilika. Ina maana nilikuwa naona huko sehemu kubwa huko watu wanaenda wanakuja wanaharibika na nini. Na mimi nikasema hebu ngoja nikae huku kwa Bwana huku. Kunaonekana huku moto kidogo unaweza ukanipisha. Lakini ule muda nadhani ndio period ambayo kama miaka kama 8 hivi ilikuwa ndio nilikuwa niko shaped kuweza kupambana na haya mazingira sasa hivi. Sasa kwamba naweza nikakaa katikati ya simba, katikati ya matembo, nikakaa katikati ya machui, na wewe ukawa ni mnyama fulani ambaye huwezi kudhurika na hivyo vitu vyote vinavyoendelea kwenye hiyo industry. Lakini asilimia kubwa niangalia wimbi ambao tulianza nao ile la mkumbo, kwa sababu inaanza kwa kuiga. Inaanza kwa kuiga na kufuata mkumbo, then unaiga na vitu vingine visivyoigwa, ndio huko huko unapotea na hao wanaopotea navyo. Lakini kama Ukiwa upande huku unakuwa always unakuwa unajua kanisa lilinishape kusema kweli.
Okay.
Kwa hiyo haswa ilinishape katika commitment. Sio kwenda kuomba, commitment. Nilikuwa kijana young kama nilivyo sasa, lakini katika hiyo teenage age ambao ningeweza kuwaza baba unalia hapa sasa maisha yatakuwa hivi. Kwa hiyo nilipata program Jumanne niko kanisani, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, and Jumapili I have to deliver something on a service ambao ni kanisa linaingiza zaidi ya watu probably hata 500.
Nice.
Kwa hiyo ile commitment ya kwenda kutana mazoezini masaa 6 sometime masaa 5 mnafanya mazoezi, mna take a break. Kwa hiyo wale ambao hamjulikani sasa, hamna mitikasi, kanisa linafurahi kuwepo kwenu kwa sababu si mna vipaji pia. Kwa hiyo mnavyokuwa mnatumika pale kwenye vile vipaji vyenu vinawapa watu wengine faraja. Ndio maana nikasema music is very spiritual. Sio kanisa ndio lina spirit. No, music itself it's a spiritual thing. Ndio maana you cannot take music out of church. Lakini mziki lazima uwepo kwa sababu zinapopigwa ijalishi, anaweza kuwa hata mlevi amelewa zake amekuja akaimba kitu hujui Mungu kaeka nini ndani yake, ukashangaa ukakumbuka vitu vingi na ukabadilisha mambo mengi, na kesho ukawa unaanza na step nyingine. Labda ulikuwa very down ukajiona mtu fulani wa thamani pia na wewe unaweza ukaendelea. Kwa hiyo maisha yako yakawa yamepata mwanga mwingine kupitia muziki.